Okay, ni sawa, I'll be there in a few, eh? Wah, babe.
No.
Hujapewa breakfast bado?
Ah, si bado.
Kwani huyu msichana Nyaboke? Aki huyu msichana, she's not serious at all. Sasa ni saa ngapi?
By the flight yako ilikuwa ya saa ngapi?
By 10:30 nafaa kuwa nikitoka. Nyaboke!
Yes. Yes, madam, mmeniita?
Unauliza kama nimekuita, saa hizi ni saa ngapi? Nyaboke, habi hajakunywa breakfast na bado uko hapo unaniangalia, ndio ukalete breakfast.
Hey babe, umekuwa mkali kweli. Unajua safari wakati mwingine haitaki mahasira hivyo. Ungeuliza tu demu jua kwa nini hajatayarisha breakfast mapema.
Unaniambia hivyo unaona saa ni saa ngapi babe? Surely. I pay her. Namlipa, anafaa afanye kazi yake at the right time.
Ben, naona uko sawa, unakaribia kuwa advice. Na mimi naweza kuambia kitu moja. Suji advice. Wacha kuwa na mkono mrefu.
Every time nakuita hapa hivi nikuongeleshe, unakuja una come up na stories zenye haziko. Tumekuwa hapa hivi nikiongea juu yako. Mambo ya mkono mrefu imetokea wapi?
Umemaliza? Nahisi njaa. Na Nelson alikuwa ameniitia chakula huko kwa hoteli, nataka kwenda kula.
Unaongea mambo ya food bana. Unasema Nelson amekuitia food. Nelson anajua tu vizuri sisi sote ni marelatives wake. Na anajua tu sisi wote pia tunahangaika huku nje. Mbona akuitie wewe lunch pekee na mimi nikose kuitwa?
Unajua Nelson si mchoyo na Nelson si mbaya. Anajaribu kuweka heshima yake na yako isimame. We ukaitwa huko, ai, watu watafutwa kazi nani? Vijiko moja moja zitaanza kuenda. Ndio maana nakukataza hii mkono mrefu. Ah, hata unanichelewesha bwana. Wacha niende nishibe. Ndakuja, usijali.
We, patie maji. Najipeleka polepole aje. Kwani glass yako huoshi?
Ai,
Like seriously?
Kwani shida iko wapi?
Uja feel like there's a smell on this glass? Like you try. Jaribu kutest.
Yako.
What am I talking about? Si ni yangu.
Sawa. Mi nasikia ikikuwa sawa, maybe it's just because it's so cold.
For God's sake, uko na homa ama wewe mwenyewe mdomo wako ndiko na shida? Like huwezi smell sabuni iko kwa hiyo glass?
Hapana.
Kuosha tu vyombo peke yake, like kuosha vyombo. Seriously?
Okay, mi sielewi ama there is something that's disturbing you na uniambie, because of late umekuwa ukicomplain each and every small thing, like unataka very very fine details ya vitu ndogo ndogo. Kama tu hii example ya saizi, like these glasses I've been washing them myself, like hujawahi complain any other time. Nimekuwa nikiwash na the same soap since we got married hadi sahi, so I don't know.
Dolphin,
Na ni nini unagombana ukitana?
hebu kuja hapa. Niulize, unataka niende kazini nikiwa na hizi nguo? Haujapika pasi? Hakuna pasi kwa hii nyumba? Ama ni stima imeisha?
Mi napigia mwanaume basi mwenye naona kwa hii nyumba. Si mwanaume mwenye anaingia saa 7 ya usiku kama mchawi. Asubuhi ndio unaniamkia kuniuliza sati. Ya nini sasa? Nikupigie pasi ndio?
Ala, ni mimi unaambia hivyo? Hey, kwa nyumba yangu, nyumba yenye nalipa, yenye natoka kwenda kutafuta pesa, ukule, alafu unaniambia hivyo? Wacha niende, utaningoja sana. Siwezi enda na nguo kama hii. Kuna nguo acha nibadilishe.
Sijui kama utani drop hapo.
So you need not to request. Unaniambia tu. Niambia tu nikupeleke, hiyo haina shida.
Songa.
What's up?
Hizi ni nini amevaa? Hizi ni nguo gani unavaa? Hebu songa hapa. Hizi ni nguo gani unavaa kwangu mzee? Ama unangoja nitoke na wewe utoke? Eh? Hizi ni nini umevaa in front of my husband? Tebu enda ukabadilisha hizo nguo kwanza. Beba mzuri. You take breakfast.
Unaona hata like una spoil mood basi. What's up? Nini mbaya? Kuna kitu inaendelea hapa nyumba mimi sijui.
Nothing, nothing much. Hapana, nothing much. Hebu take breakfast and drop manze time. My time, my time, my time. Udem leo sijui ni nini na anajua nafaa kutoka.
So what's up? Kuna nini inaendelea?
Ananichelewesha, mbona hafanyi kazi yake venye inafaa? Ni lazima nikuwe nampush kila time, kila time nampush.
Okay, imeisha. Si ameleta breakfast. Na by the way babe, umesema flight yako ilikuwa saa ngapi?
10:30.
My goodness. It's 8:30. So what I'll do, let me just drop you. Hizi chai ninaweza tu kutake because from here to airport it will take us much time.
Sure.
So, twende.
Nyaboke ashatoa bag zangu kwa nje. Huyu msichana mi hata I don't know about her.
Khalif, mi hata venye unaniona niko na stress kibao.
Niambie ndugu yangu. Shida iko wapi?
Shida ni nyinyi tu wanadamu.
Wanadamu kweli tuna mambo, lakini yako ningependa nijue.
Mimi nimeishi na rafiki yangu, rafiki wa dhati sana. Tukakubaliana to pull together, tuweke biashara moja mzuri. Tukachangana, tukaweka pesa kwa bank. Sasa shida tuliweka iwe anybody anaweza toa. Na tulikuwa na biashara yenye tulikuwa tunataka tufanye.
Mato, ningependa unielezee kidogo. Umezungumzia biashara, si ndio? Biashara gani na ilikuwa kuendaje? Hebu fafanua kiasi nijue kulikuwa kuendaje.
Mimi miezi 6 natafuta mwenzangu simpati. Simu hashiki. Hii gari nasikia ni yake. Hii hoteli nasikia ni yake. Unaona alini double cross. Hata saa hii tukiwa na wewe tu saa hii niseme nimpigie simu. Ukiwa tu hapa. Hawezi shika.
Ngoja. Mato, usimpigie simu kwanza. You know, you've talked of a 5-star
Yes.
business. That's something I think that's a good business opportunity.
Sure.
Lakini sasa I can smell a deal gone sour. I can smell that.
Hiyo department yenu ya laundry mnalipanga pesa ngapi hivi?
Quincy, huku kila mtu ako na salary yake na hatukubaliwi kudiscuss.
Niambie tu, si ni tu sisi wawili tuko hapa. Mimi nitakwambia yangu.
Unajua salary ya huku ina depend na skills za mtu na qualifications za mtu na kazi ya mtu. So siwezi sema ati niseme ni pesa fulani. Kila mtu analipwa kulingana na skills zake.
Asante Asante sana Lavenda kwa kukuja kunisaidia. Wacha nikwambie. Si nimekatwa tu mshahara juzi juu nimevunja glasses. Mi aki huku kuna ni bo.
Si inafaa ukuwe makini, hufai kuvunja vunja glasses hivyo hivyo.
Silianguka kibahati mbaya, sasa ningefanya.
Hebu tufanye haraka, unajua nimekuja kukusaidia juu watu wako karibu kufika na bado hii kazi ni mingi.
Yani kwa hii conversation yote babe yenye nimekuambia, kenye umepick ni sabuni kwa glasses na maji chafu na sijui kuosha vyombo. Hadi unaniambia venye unaweza niletea mtu wa kuosha vyombo jamani. And nimekuambia kitu yenye tunaweza ongelelea because of late you've been complaining, hiyo naona kaa hujasikia.
Seriously? Wewe uko nyuma wakati tulikuwa tuna like in fact hata kumbuka hata tukichumbiana vile ulikuwa unajifanya kufika kwangu ukitengeneza nyumba ikiwa safi, like ningetoka kwa mlango nyumba inanukia. Everything was neat. But what has changed? Eh? Nini imechange kwako? Then you don't want to complain, like you don't want me to raise it. Unataka tu nikuwe niseme kila kitu iko sawa. Really?
Actually, unafaa kujiuliza what change. Because on my side I think everything is okay. You complaining about everything. Yani siku hizi nikipika chakula ni shida. Nikifanya nini ni nini. Yani everything I do seems wrong to you. Kitu ingine umekuwa na madharau sana of late. You just come here as late as you want. Sometimes nimepika food. Courtesy just telling me baby I'll just be coming home late, usinieke chakula. Naeka chakula zimejaa pale kwa fridge, vitu zinaharibika hadi. Yani you don't even talk to me. You used to tell me things. I used to be your number one call and run to. Yeah? About complaining. Juzi nimebuy mkate hapa kwa duka. Duka yenye wewe mwenyewe unapenda. You complained about the bread. For God's sake, I'm not the bakery na sikupika mkate. Why do you complain about everything? You just ask yourself nini imekuwa wrong, cause me, I don't know.
Like how? Unapataje nguvu ya kunijibijibu hapa? Umesahau mimi ndio mwenye hii nyumba, si ndio? Mimi na wewe nani alioa mwingine? Unafikiria mimi naweza kaliwa? We. Simple kuosha vyombo yenye nimekuambia ndio unataka tushinde tukibishana hapa. Mpaka unaanza kunisomea sermon ya kutoka huko nyuma sijui nini na nini na nini na nini. We, hebu toa hapo hizo vyombo uende ukaoshe. Ushinde ukibishana hapa. Toka.